بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa ya mukhtasar sifat salati nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na tulikuwa tumefikia as-sujud, na leo biidhnillah taala ilikuwa nataka tukumbushane adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo atakikana Muislamu awe adhkar kama hizi atakuwa ni mwenye kuzileta anaposujudu katika swala yake. Na haya ndiyo masala ambayo biidhnillah taala leo tutayagusia insha Allah. Sheikh Al-Albani rahimahullahu taala katika risala yake hii, kwa sababu alifanya ikhtisar, hakutaja nyingi katika adhkar, bali hakugusia katika upande wa zile adhkar nyingi alizozitaja katika kitabu chake ambacho ni asl sifa salati nabii sallallahu alayhi wasallam, bali hapa ametaja subhana rabbiyal a'la peke yake, ametaja subhana rabbiyal a'la peke yake, tena akasema mara tatu au akthar. Kisha chini katika hashi akasema وفيه أذكار أخرى تراها في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Kwa hiyo turudi kwenye sifa salati nabii sallallahu alaihi wasallam ili tupate kuona adhkar zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazofungamana, yani zile adhkar zinazofungamana nini na sujud. Katika sifa sala Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala asema adhkaru sujud, أذكار السجود. قال: وكان صلى الله عليه وسلم يقول في هذا الركن أنواعا من الأذكار والأدعية. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nguzo hii ya sujud akileta aina mbalimbali ya adhkar na ad'iya, taratan hadha wa taratan hadha, yani mara nyingine yaleta hii, mara nyingine nyingine. Kwa hivyo hapa pia kuna tambihi ambayo ni muhimu, kuwa sio sawa kama tulivyotaja katika sehemu nyingine katika swala kuchanganya baina hizi adhkar. Kama kwa mfano mtu akaitia subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, kisha ya pili akasema subuh quddus rabbul malaikati war ruh, kisha ya tatu akaongeza nyingine. Ni kuwa anapoleta moja basi ashikilie ile moja, ile nyingine aweza kuleta kwenye sujud nyingine, kwa namna hiyo. Dhikri ya kwanza aliyoitaja subhana rabbiyal a'la thalatha marat, na hii ni dhikr ambayo watu wengi waifahamu, bali wengi katika sisi tumeshikilia subhana rabbiyal a'la, kitu ambacho chafahamika na watu wengi. Kwa hivyo alikuwa akikariri mara tatu Mtume sallam, wa ahyanan kana yukarriruha akthara min dhalika, na wakati mwingine akikariri zaidi ya mara tatu. Na hii itakuja kama kwa mfano umeswali katika swala ya jamaa, imamu amerefusha rukuu na wewe ushaleta hii dhikr mara tatu, usinyamaze, bali endelea kufanya nini? Kufanya dhikr. Kariri subhana rabbil azim wa bihamdi kama ni rukuu, na kama ni sujud kariri subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, kwa namna hiyo mpaka atakaposimama yule imam. Au kadhalika waweza kuomba dua, waweza kuomba dua baada ya kukariri mara tatu. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikariri sana, haswa katika salatul layl, akisujudu sajida yake qariban min qiyamihi, kusujudu kurefu ambako kumekaribia kusimama kwake, na kusimama kwake Amesoma Baqara, Al Imran na Suratul Nisa. Lakini hii ni alikuwa peke yake Mtume sallam katika qiyamul layl. Kwa usije kwenye jamaa hapa ukaswalisha swala yoyote ile, ukaanza Baqara, Al Imran, ukapiga na Nisa, hakuna mtu atakayebakia nyuma yako. Hiyo Baqara yalla yalla ya juzu ya kwanza atakayebakia basi huyo ana imani sana, ankusubiria, ankuonea huruma sana imamu mbakia. Ukianza ya pili, sayaqulu sufahau minan nas, jamaa tasema sasa huyu bwana atupeleka mbali. Hata ikawa ni swala ya sunna ya qiyam al-layl kama tarawih, pia ni uzito kwa baadhi ya watu, ni uzito kurefusha swala kiasi hiki, ni uzito. Lakini ukiwa peke yako refusha unavyotaka, kama alivyokuwa Mtume sallama akifanya katika qiyam al-layl, na katika sujudi yake akikariri zile adhkar mpaka zakaribia Surat al-Baqara, Al Imran na Nisa. Atakuwa amekariri mara ngapi? Nyingi sana. Mtume sallam alikuwa kariri mara nyingi sana. Allahu akbar. Yani subhanallah, ukitasawar namna alivyokuwa akifanya ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona ule udhaifu ambao watu wanao. Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mtume sallam, hakuna anayeweza kufikia. Na ukaelezwa na masahaba na ibada zao, kama Uthman bin Affan yaqumu bilqur'ani fi layla, asimama usiku mmoja amaliza Qur'ani yote, Qur'ani yote. Na hili si jambo ambalo liko wakati ule, hata karibuni wako katika wanaovyuoni walikuwa wakimaliza Qur'an kwa masaa 6. Mtu amaliza Qur'ani nzima kuanzia mwanzo mpaka nasi. Na hili jambo mtu aweza kushtuka, yaweza vipi mtu? Wallahi yawezekana, Allah subhanahu wa ta'ala akikufanyia wepesi, na huu wepesi utaupata. Jitahidi na umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama ibada ya somo. Kuna baadhi ya watu hawezi kufunga hata Jumatatu na Alhamisi, hawezi kabisa, aona ni nzito, asubiri Ramadhani mpaka Ramadhani. Hata ile sita pia sema tosha bwana, siwezi mimi. Ashindwa kufunga sita ambao ni baada ya Ramadhani moja kwa moja. Yani wamaliza leo wala Eid mfano, akiamua kufunga siku ya pili itakuwa yuhisi kama vile Ramadhani, yani kwa sababu ni kitu kimezoeleweka, itakuwa kwa mwezi mzima, lakini pia asifunge. Na mwingine afunga Ramadhani, afunga sita, Jumatatu na Alhamisi, afunga Yaumul Bidh, afunga siku nyingi sana ambazo waweza kufunga, yafunga. Ikifika Muharram akithirisha saum, ikifika Shaaban akithirisha saum, na wala haoni uzito. Mwingine akaambiwa yule yafunga kiasi hivi akashtuka. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazoeleka, na Allah akimpa taufiki mja wake lawezekana, lawezekana. Na wewe jizoeshe kuanzia leo kusoma kwa wingi Qur'an, uone kama itozoeka. Sasa hivi ikiwa huna mazoea hata juzu moja pia nyingi, juzu moja uiona nyingi sana, lakini ukiwa na mazoea utakwenda kwenye 2, kwenye 3, kwenye 4, kwenye 5, kwenye 6, mwisho umaliza Qur'an kwenye wiki moja, wa hakadha. Ukijizoesha inshallah itakuwa ni jambo ambalo lazoeleka, lakini yataka jihadu nafsi, upigane na nafsi yako katika kujizoesha kufanya khairi. Dhikr nyingine, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ongeza wa bihamdihi. Ile ya kwanza kwa subhana rabbiyal a'la, ya pili subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi thalathan, so mara tatu Mtume sallam. Thalithan subuh quddus rabbul malaikati war ruh, وكرير سبوح قدوس رب الملائكة والروح katika sujud, badala ya subhan rabbiyal a'la au subhan rabbiyal a'la wa bihamdihi wasema subuh quddus rabbul malaikati war ruh. Mara ngapi kutajwa? Waweza kukariri mara tatu, mara tano, mara zote zile ambazo utafanya, lakini ukisema moja atosheleze. Subuh quddus rabbul malaikati war ruh. Hii ni aina ya tatu ya dhikr, na haya ni muhimu sana kufahamika, kwa sababu wengi kati yetu sisi tunaoswali tufahamu kuwa sujud ni subhana rabbiyal a'la peke yake, hakuna dhikri nyingine. Lakini ziko adhkar na zote zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya nne, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, au subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir li. Wa kana yukthiru minhu fi ruku'i wa sujudihi yata'awwalu al-Quran. Mtume sallam alikuwa akithirisha kuileta hii dhikr au dua katika rukuu na katika sujud alayhi salatu wassalam, kwa sababu ya kuifanyia ta'wili, yani ya'mal bil Quran. Alipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, sema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik wastaghfirhu allahumma ighfir li, allahumma ighfir li. Nafikiri iko wazi. Khamisan, allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi. Sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Hii pia ni katika adhkar ambazo mtu aweza kuleta katika sujud. Ya sita, Allahumma ighfir li dhanbi kullah, Allahumma ighfir li dhanbi kullah wa diqqahu wa jillahu au jullahu au diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Pia hii ni katika adhiya zilizothubutu katika sujud. Kadhalika sajada laka sawadi wa khayali wa amana bika fuadi abu'u bi ni'matika alayya hadhi yadi wa ma janaitu ala nafsi. Hii pia ni katika adhkar ambazo mtu aweza kuleta katika sujud. Kadhalika subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Na hii alikuwa sana akileta katika salatu al-layl, ingawa kilichothubutu katika sunna yajuzu kukileta katika faradhi, katika adhkar, isipokuwa ikija dalil ya takhsis. Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta, pia ni katika adhkar ambazo zimethubutu. Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu. Ya kumi, Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu. 11, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min tahti nura waj'al min fawqi nura wa an yamini nura wa an yasari nura waj'al amami nura waj'al khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'zim li nura. Ambayo hii pia huileta wakati mtu aenda wapi? Msikitini. Kwa hiyo hii pia ni dhikr ambayo dua ambayo za kuileta katika sujud. Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa a'udhu bimuafatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Hii pia aweza kuleta katika sujud. Taib, hapa mara nyingi huja maswali, je, sujudu shukr dhikri yake ni ipi? Ama sujudu tilawa dhikri yake ni ipi? Ama sujudu sahw dhikri yake ni ipi? Chukua hii ni kaida muhimu sana, ukiwa nayo haitakutatiza. Zile zile adhkar zilizothubutu katika sujud za swala ni zile zile, yoyote waweza kuileta katika sujudu tilawa, katika sujudu sahw, katika sujud ashukr. Zote hizi adhkar waweza kuleta yoyote katika hii. Kwa sujudu shukran lillah, so subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi wa subhana rabbiyal a'la, au zozote katika hizi adhkar na adhiya zilizothubutu, yoyote waweza kufanya. Tumeelewana? Kwa hivyo ile swala ambalo mara nyingi walaulizwa katika sujudu shukr niseme nini, au sujudu tilawa niseme nini, hizi hizi adhkar tulizozitaja hapa ndio utakuwa yoyote katika hizi ukiileta itatosheleza. Fikiri hizi ni adhkar 12 alizoziorodhesha Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika asli ya sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kuzitaka aweza kurejea hapo, awe atazihifadhi polepole moja moja, akal shay ukiwa na 4 ama 5 ambazo waweza kubadilisha mara hii waleta mara nyingine, alhamdulillah, hiyo ni neema kubwa, ingawa ukizihifadhi zote ni khairi, Ukahifadhi hizi adhkar ikawa katika swala yako kila unaposujudu wabadilisha. Na tumeeleza faida mara nyingi inayopatikana kwa mtu kubadilisha hizi adhkar kama zilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka.